Leo nikapata kazi, mambo ndo kama yani, hata kuniambia hilo bomu moja, yani la chemical, yani ni la sumu ama ni vipi, kutoka kule mpaka huku, sio mnaathirika.
Na itatokea kitu gani hujui ndani ya nyumba? Wewe unachunguza serikali na humtaki serikali kwa nini?
Lazima nichunguze kwa sababu serikali yangu, lazima nichunguze kwa sababu serikali yangu lazima nichunguze inatupeleka vipi.
Okay, basi leo mimi nakwambia enda kwa ndugu yako kula we. Siku moja huwezi kwenda kwa ndugu zako.
Aje naye kama hana je,
Ah, watu wote hawana.
ewe wewe naye wewe nije kwako na familia yangu, wacha zako bwana.
Njoo kwangu utakupa, hamna neno. Tunakubeba kwa nini babangu?
Serikali isitupeleke kiakili juu chini bwana.
Ah, serikali ni serikali ndugu yangu.
No, lakini sipeleke watu juu chini akili yao.
Wakati unalala
Sasa kutoka kule eti kule milimita ngapi hapo huku kule mpaka huko?
usalama yako, wakati unalala nani nakuchunguza?
Ah, ni la sumu lile, la sumu. Salama na
Nakuuliza, wakati unalala ndani ya nyumba usiku nani nakuchunguza wewe?
Hakuna, Mungu ndiye ambaye ananilinda.
Ah? Na nani mwingine?
Mungu ananilinda. Hakuna mwingine, ni Mungu peke yake.
Ah, babangu, mtu mzima bana.
Sikiza mzee, sikiza mzee.
Utaishi bila serikali?
Serikali kwanza, wewe angalia kwanza hivi hali ilivyo, hali ngumu kiasi gani? Serikali iko kweli hivi? Hali ngumu namna hii?
Iko serikali kwa nini? Ruksa na mwenye serikali.
Watu wanalia na wanakupa, angalia maskani wamekaa tele pale, Mungu awasaidie.
Kwani?